Mheshimiwa Naibu Waziri na wenzangu wote ambao tumefuatana katika msafara huu, karibuni hapa eneo la Kange ambalo hili ni Kange hapa, ni Kange ambao sasa hii waheshimiwa, hiki ndio kituo chetu cha mwisho, na hii ni moja katika sober houses tulizonazo zile tatu, na hapa tayari wapo au mnaona wamevaa jazi zingana, nauliza sasa, kwani hamna zile za Yanga? Sasa tatizo la Yanga yule Mama Jane ndo anaosababisha kazi. Kwa karibuni waheshimiwa mwenyeji, kama nilivyojua leo tuna ugeni. Nimekuleteeni wageni hao unaowaona waheshimiwa wabunge ni wageni wako. Wamefika hapa kwenye sober house yako kwa maana ya kutaka kufahamu kitu gani kinachoendelea hapa ndani, lakini pia kuangalia maendeleo yanavyoendelea, na zaidi kwa sababu vijana ulionao katika maana kwamba wale watu unaoendelea kuwahudumia, je, wanapata unafuu kweli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ugeni ni kwa ajili ya kuja kutembelea hapa, kama nilivyosema, tunaye mheshimiwa mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe ambao wote hawa ni wabunge wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunaye hapo naibu waziri ambaye tumefuatana naye katika ugeni. Sasa kabla hatujaanza mambo mengine yote, tungeanza na nini? Kuna taarifa yako umeandaa?
Mkuu, taarifa kwa sababu tumesha submit kule, imeinclude kwa sababu ni taasisi inafanya zote, tumeinclude kule.
Pengine taarifa yako kichwani? Basi tunahitaji maelezo mafupi kuhusiana na wewe, una vijana wangapi na maendeleo na vitu gani, muda kama dakika 3, alafu tuendelee na utaratibu mwingine. Karibu.
Asante kamishna. Mwenyekiti wa kamati ya Bunge inayohusiana na dawa za kulevya na ukimwi, naibu waziri na mheshimiwa kamishna pamoja na wawakilishi wa mkoa, waandishi wa habari na mzee wangu Dr. Mfisi pale, mzee wa tiba, baba yetu, na wenzangu hapa ambao wanapata nafuu. Sisi tunashukuru kwa fursa hii, tunashukuru, lakini kwa sababu tusha submit document kule, hapa wenyewe wamejipanga, wana yao ya kuzungumza, kwa hiyo inabidi mimi nisiwe msemaji, watazungumza wao. Lakini kwa taarifa tu, tulikuwa na vijana 10 mpaka juzi tumeingiza wengine wawili. Katika utaratibu wetu sisi tunakuwa tubagui. Kuna vijana ambao walikuwa wanywe methadone, lakini akapatikana ana vichembe chembe vya Valium, na utaratibu wa ile dawa ina maadili, hatakiwi kuwa na anywe methadone na awe na Valium. Kwa hiyo huwa tunawachukua kwa ajili ya ile aftercare, yani kwa awe chini ya uangalizi wetu kwa maelekezo ya mtabibu kule, afu tunawaleta tena kwenye methadone. Kwa hiyo tuna mmoja ambaye kesho atakwenda, maana yake ameshakaa siku 2 hapa. Kwa hiyo akienda kule wakimpima atakuwa hana Valium na tunavunja ile overdose. Lakini tuna mwingine leo wakati tunatoka kule kata ya Majengo ilibidi amfesi mheshimiwa waziri. Sasa alipomfesi na mkuu kasema huyu mwangalieni. Na mimi nilimuuliza swali moja, uko tayari? Kwa hiyo aliponiambia yuko tayari, nikamwambia basi hakuna haja, wewe twende zetu. Tuko naye, tumemchukua, ashabadilika, ameoga na amebadilisha nguo pia. Tuko naye hapo. Tutaomba tu utaratibu wa kitabibu upande wa afya utusaidie, kwa sababu kuna issue ya detox hapo. Kwa hiyo ni upande wa afya. Na mengine nafikiri ni wenyewe waongee. Mimi nimemaliza hapa, kama kuna issue inanihusu ndio naweza nikajibu. Asante.
Tuendelee naye, tumemwandaa wakati huu kuongea na mmoja mmoja. Aliandaliwa sasa aongee kwa niaba ya wenzake, mpelekee mic. Tueleze yale ya jumla jumla, Unatafuta mke wa kuoa usituambie.
Kwa jina ninaitwa Richard Abdalla kutoka katika taasisi ya Gift of Hope. Changamoto yetu viongozi inayotusibu huwa tunapotoka kwenye hizi taasisi tukifika katika yale maeneo tulikuwa tunaishi tunakuwa bado hatujaaminika kama tuna.